So as we are about to begin, I want you to understand something.
Na pale tunapoenda kuanza nataka uelewe kitu.
We'll read again verse number 15
Tutasoma tena mstari wa 15 kitabu cha Ufunuo.
of that same book. Revelation 3:15.
Ufunuo 3:15.
The Bible says, I know thy work.
Nayajua matendo yako,
This is Jesus speaking.
Huyu ni Yesu anaongea.
All right?
Sawa?
That thou art neither cold nor hot.
ya kuwa hu baridi wala hu moto.
I would that wert cold or hot.
Ingekuwa heri kama ungekuwa baridi au moto.
Are you seeing this?
Umeona hii?
Now, this is where now I want us to begin our thing.
Hapa ndipo tunataka tuanze
I want us to begin our thing.
kuanza somo letu.
Jesus is coming to a church, Laodicea,
Yesu anakuja kwenye kanisa Laodicea,
and says, all I wanted from you
anasema yote nilitaka kutoka kwenu
is that you were either cold
ni aidha kama ungekuwa wa moto, wa baridi au wa moto, lakini nakuja kwenu, mambo mnayoyafanya ni ya vuguvugu,
or hot. But I'm coming to you. The things you're doing are lukewarm. And I have a problem with that.
na nina tatizo na hilo kwa kiwango kwamba
To the extent that I will vomit you.
nitawatapika,
In other words, reject you.
kwa maneno mengine nitawakataa.
Are you listening to this?
Mnaelewa?
This is the shocking part of this teaching.
Hii ni sehemu ambayo inashtusha kwenye mafundisho haya,
That there is a time Christian needs to be cold.
kwamba kuna wakati Mkristo anahitaji kuwa baridi.
Do you see that? You're shocked.
Yeah, mnashtuka.
As much as you understood
Kwa kiwango kwamba unavyoelewa
that being cold is sin, being sinful,
kuwa baridi kwamba ni kuwa mwenye dhambi, hiyo sio kweli,
that is not true. Because Jesus cannot wish for you to be sinful.
kwamba Yesu hawezi kutamani wewe ukawa mwenye dhambi.
Kama alisema ningependa ungekuwa wa moto au wa baridi, na wa baridi maana yake kuwa mwenye dhambi. Yesu asingesema napenda uwe mwenye dhambi. Nimeeleweka? Kwa hiyo ina maana kuwa wa moto au wa baridi haishi kumaanisha mwenye dhambi na asiye na dhambi. Ina maana zaidi ya hiyo. Ukiishia wa moto ni mwenye mtakatifu, wa baridi ni dhambi, umekata umbali wa ule andiko, umepunguza. Mnanielewa sasa? Are you getting what I'm saying?
Amen.
So now we want to understand the thing.
Sasa nataka muelewe hichi kitu.
Tell your neighbor now.
Mwambie jirani yako
There are times you need to be cold.
kuna wakati unahitaji kuwa baridi.
Tell your neighbor. And none of you answered that I'm cold.
Mwambie jirani yako. Na hamna mmoja wenu alijibu kwamba ni wa baridi.
All of you chose hot.
Kila mmoja alichagua ni wa moto,
Thinking that that's a good thing.
wakidhani kwamba hilo ni jambo zuri.
Yeah.
Ndio.
So it's cold.
Kwa hiyo ni baridi.
Hata baridi nani kwa vizuri? I think you're not getting it.
Sidhani kama mnanielewa.
You're not getting it.
Sidhani kama mnanielewa.
Okay, let me give you an example.
Ngoja niwape mfano.
Let's take cold and hot now.
Tuchukue baridi na moto sasa.
All right?
Amen.
How many of you tell your neighbor now?
Sasa nataka muelewe hichi kitu. Mwambie jirani yako
There are times you need to be cold.
kuna wakati unahitaji kuwa baridi.
Tell your neighbor. And none of you answered that I'm cold.
Mwambie jirani yako. Na hamna mmoja wenu alijibu kwamba ni wa baridi.
All of you chose hot.
Kila mmoja alichagua ni wa moto,
Thinking that that's a good thing.
wakidhani kwamba hilo ni jambo zuri.
Yeah.
Ndio.
So it's cold.
Kwa hiyo ni baridi.
Hata baridi nani kwa vizuri? I think you're not getting it.
Sidhani kama mnanielewa.
You're not getting it.
Sidhani kama mnanielewa.
Okay, let me give you an example.
Ngoja niwape mfano.
Let's take cold and hot now.
Tuchukue baridi na moto sasa.
All right?
Amen.
How many of you understand the thing?
Watu wangapi wenu wanaelewa hichi kitu
That if you cook a certain food,
kwamba ukipika chakula fulani,
the only way to preserve it
namna pekee ya kukitunza
is put it in a cold place.
ni kukiweka kwenye sehemu ya baridi?
How many of you understand?
Wangapi wanaelewa hiyo?
Do you know that?
Mnajua hilo?
There is a use of cold.
Kuna matumizi ya baridi, kunayo.
There is. Coldness is not always bad.
Baridi sio siku zote kwamba ni mbaya, hapana.
No. Cold preserves as well.
Baridi inatunza pia.
I'm telling you, there is a time a Christian needs to be cold.
Nawaambia kuna wakati Mkristo anahitaji kuwa baridi.
For example, let me put this in this analogy.
Mfano, ngoja niweke hii kwenye mfumo huu.
When you are cold,
Unapokuwa baridi,
there are things, there are aspects of your life.
kuna vitu, kuna sehemu za maisha yako.
For example, there is an aspect of love.
Mfano, Kuna upande wa upendo.
Your love walk, maisha yako ya upendo, needs to be hot, yes.
Maisha yako ya upendo unahitaji kuwa ya moto.
That's why the Bible says, in the last days, the love of many shall grow cold.
Ndio maana Biblia inasema siku za mwisho upendo wa wengi utapoa.
Are you getting it?
Unaelewa?
He did not say Christians will grow cold.
Hakusema Wakristo watapoa.
No, he specified the love.
Aliongelea upendo.
So when it comes to love,
Kwa hiyo ukija kwenye upendo,
there is a time where you need to be hot constantly.
kuna wakati unahitaji kuwa wa moto.
Are you getting it?
Amen.
Are you listening to me?
Unanisikiliza?
But there is another side of it.
Kuna upande mwingine wa hilo.
There are things to which you have to grow cold in loving.
Kuna vitu ambavyo inabidi uwe baridi kuvipenda.
Are you getting it?
Amen.
If you are hot in loving others,
Kama uko moto kwenye kupenda wengine,
just like you are hot in loving God,
kama ulivyo moto kwenye kumpenda Mungu, inaweza kuwa nzuri.
it can be good. But you love a lot of things.
Lakini unapenda vitu vingi, sio Yesu tu.
Not only Jesus. Some of you love food.
Wengine wanapenda chakula,
Some of you love football.
wengine wanapenda mpira,
Some of you love whatever it is. Love enjoyment.
chochote kile. Unapenda ku starehe.
Now, as much as your love for God increases,
Kwa kiwango kwamba upendo wako kwa Mungu ukiongezeka,
there is another side where the love for other things has to grow cold.
kuna upendo mwingine, upendo wa vitu vingine unatakiwa uwe baridi.
I don't know if you're getting it.
Sijui kama mnanielewa.
This is not a matter of just sin and holiness.
Hii sio kwamba jambo la utakatifu na dhambi.
No.
Hapana.
Loving food is not sin.
Kupenda chakula sio dhambi, lakini unatakiwa baridi kwenye hilo, kwa sababu utahitaji kufunga.
But you have to grow cold in it. Because you need fasting. It shouldn't be too much.
Haitakiwi kuwa sana.
I know you're not getting what I'm saying.
Najua mwelewi ninachokisema.
Some of you, you would have been hot for God.
Wengine mngekuwa moto kwa Mungu,
But the reason you're not hot for God
na sababu ambako hauko moto kwa Mungu
is because you are too hot for certain things.
ni kwa sababu umekuwa moto kwenye baadhi ya vitu.
You need to grow cold for certain things
Unatakiwa baridi kwenye baadhi ya vitu
so that your heat for God can increase.
ili kusudi moto wako kwa Mungu, joto lako kwa Mungu liongezeke.
There is no way you can be hot in both sides. That's what Jesus was saying.
Haiwezekani ukawa moto kwenye vitu viwili. Hivyo hicho ndicho Yesu alichomaanisha.
Seeing you hot for God
Kukuona uko moto kwa Mungu
means there are areas of your life you are cold as well.
inamaanisha kwamba kuna sehemu za maisha yako ni wa baridi pia.
That's why they will call you, they will give you names.
Ndio maana watakupa majina, wewe ni mshamba.
You are naive. Why?
Kwa nini?
While others are dating 5 girls.
Wakati wengine wanakuwa na mahusiano na wasichana kama watano,
Girlfriend watano. You are being different.
unakuwa tofauti.
Sometimes you're not even dating.
Saa nyingine hauna hata mahusiano.
So you look like you are not on fire in these things.
Unaonekana kama hauko kwenye moto kwenye na haya mambo.
So you've grown cold in some areas.
Kwa hiyo umekuwa baridi kwenye baadhi ya maeneo.
You're not getting it.
Sijui kama mnanielewa.
You're not getting it.
Hamnielewi.
There are things in your life that will want you to be hot for them.
Kuna vitu kwenye maisha yako ambavyo vitakutaka wewe uwe moto kwao.
One person told that girlfriend of his,
Mtu mmoja alisema, alimwambia mchumba wake,
you set my heart on fire.
umefanya moyo wangu kuwa na moto.
You give me fire in my heart.
Unaweka moto kwenye moyo wangu.
And it's true that girl gave him fire.
Na ni kweli yule mwanamke alimpa moto kwa kiwango kwamba
To the extent that that brother could not do anything for God.
yule kaka hakuweza kufanya kitu chochote mbele za Mungu.
Occupied by that relationship.
Alikuwa amezidiwa sana nayo mahusiano.
All the money is going there.
Pesa zote zilikuwa zinaenda huko.
All the time there.
Muda wote unaenda huko.
So it needed for him to grow cold in loving that girl,
Ilibidi awe baridi ili kumpenda yule mwanamke,
so that he can be hot in loving God.
ili awe moto kumpenda Mungu.
I wish you understood.
Natamani mngenielewa.
That is why the Bible says, for you to really follow him, God, Jesus Christ,
Kwa maana Biblia inasema ili uweze kumfuata Yesu
you have to deny yourself.
unatakiwa ujikane mwenyewe
And he says you have to give up your life in order to save it.
na utoe maisha yako ili kuyakomboa.
You have to lay it down.
Unatakiwa uyaache maisha yako.
In other words, it says, he who loves the world, loving God is not in him.
Kwa maneno mengine anasema yule apendaye dunia au kumpenda Mungu hakupo ndani yake.
So you can't love God and yet your love is hot for the world.
Huwezi ukampenda Mungu wakati upendo wako ni moto kwenye dunia.
Are you getting this?
Unaelewa hili?
So listen to me.
Wewe nisikilize.
Your heart is a ring.
Moyo wako ni ulingo, ni ulingo ambako kuna vita au ushindani.
Is a ring where there is war or a battle. Everything that is of God
Kila kitu kilicho cha Mungu
has its counterpart that battles it.
kuna sehemu yake ambayo inapigania.
So if you want something from God, to do something for God,
Ukitaka kufanya kitu kwa Mungu,
there is something of the devil that wants to take that place.
kuna kitu ambacho ni cha shetani kinataka kuchukua hiyo nafasi.
Are you listening?
Mnaelewa?
Anything that is of God
Kila kitu chochote ambacho ni cha Mungu kina kinyume chake kwenye ufalme wa giza.
has its opposite in the kingdom of darkness. So it's war.
Kwa hiyo ni vita.
So anytime you want to be hot in that thing of God,
Ya muda wote unapohitaji kuwa moto kwenye vitu vya Mungu,
that means coldness is needed
inamaanisha kwamba ubaridi unahitajika kwenye upande mwingine.
in the other part. Are you getting it?
Naelewa?
So you can't be a Christian who is only hot.
Huwezi kuwa Mkristo ambaye ni wa moto tu.
You'll be hot everywhere.
Utakuwa moto kila mahali.
No wonder you have Christians who can stand on the podium, on the pulpit, and minister and do wonders, yet they are failing in their spiritual life.
Ndio maana kuna Wakristo wanaweza wakasimama madhabahuni na kuhudumu na kufanya maajabu, bado wanafeli katika maisha yao ya kiroho.
They are hot in everything.
Wako moto kwenye kila kitu.
I wish you understood what I'm saying.
Natamani ungeelewa ninachokisema.
Let me show you how cold you should be for Jesus.
Ngoja nikuonyeshe namna gani unaweza kuwa baridi kwa ajili ya Yesu.
You know Jesus wants some cold brothers.
Unajua Yesu anataka watu ambao ni wabaridi.
I wish you understood.
Natamani ungeelewa.
Water.
Maji.
You can slap water.
Unaweza kuyapiga maji.
If someone takes water in a cup and spills it on you, you will not bleed.
Mtu akichukua maji kwenye kikombe akakumwagia, hautaumia, hautatoka damu.
You will not bleed. Will you bleed?
Utatoka damu?
No.
Hapana.
But that same water, when it's ice, put in cold enough, they become ice.
Lakini maji haya yakiwa ya barafu, ukaweka kwenye baridi ya kutosha, anakuwa barafu.
Let me smash you with ice.
Ngoja nikupige na barafu,
You will bleed.
utatoka damu.
So if you want to hurt the devil,
Kama unataka kumuumiza shetani,
there is a time you need to freeze yourself.
kuna wakati inabidi ujigandishe mwenyewe.
I wish you understood what I'm saying.
Natamani ungeelewa ninachokisema.
Oh my God. You should not flow every time.
Hutakiwi kumiminika muda wote.
There is a time to freeze.
Kuna wakati wa kuganda.
Aish, karosata. Problems will come now.
Matatizo yatakuja sasa.
Your water.
Wewe ni maji.
Now when you freeze, they can carry you without any need of a container.
Unapokuwa umeganda, yanaweza yakakubeba bila haja ya kuwa na chombo.
Because you are ice.
Kwa sababu wewe ni barafu.
So they can carry you.
Kwa hiyo anaweza kukubeba.
So now you need to switch again.
Sasa inabidi kubadilika tena.
Now we turn up the heat.
Kwa hiyo tunaongeza joto,
You don't become water.
hauwi maji tena.
You become what? Vapor.
Unakuwa mvuke.
No one can touch you there. I wish you understood what I'm saying.
Hamna anaweza kugusa hapo. Natamani ungeelewa ninachosema.
That's why Jesus said, cold or hot.
Ndio maana Yesu alisema baridi au moto.
When you are hot, you are untouchable.
Unapokuwa moto haushikiki.
Aish. When